Wakristo wa Katoliki wameungana kote ulimwenguni ili kuadhimisha siku ya Majivu. Katika kaunti ya Machakos, viongozi wa makanisa na wa kisiasa wakiungana pamoja na kuhimiza wananchi kuonyesha upendo kwa wenzao wakati wa msimu huu. Askofu wa Katoliki jimbo la Machakos Norman King'oo akielezea kiini cha msimu huu ni Wakristo kuangalia uhusiano wao na Mungu na kuonyesha upendo wake kwa majirani zao kwa kuwatendea mema.
Nia yake ni kuwa mzuri kwa Mungu na jirani na kuifanya nchi yetu iwe nzuri. Na tumekuwa na sherehe ya kwanza msimu huu, msimu wa Kwaresma ama kufunga, msimu wa toba. Na kiini chake ni sisi Wakatoliki na Wakristo wengine kujiangalia, tuone vile uhusiano wetu ulivyo na Mungu, na mahali tumekosa kama binadamu tumrudie ili tuweze kumpendeza, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Jambo la pili, tukimrudia Mungu, upendo wetu kwa Mungu huonyeshwa kwa jirani, tuweze kuwa na amani.
Askofu King'oo akisema ni wakati wa viongozi walio mamlakani kupunguza gharama ya maisha kama njia ya kuonyesha upendo kwa wananchi waliochagua.
Nasi kama viongozi ni kuangalia vile tunaweza kufanya, kuangalia gharama ya maisha na mambo mengine, na hasa viongozi wetu ambao tumewachagua. Tumewachagua waende wakaangalie hayo, waweze kurudisha gharama ya maisha chini kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia wanaweza kututendea mazuri. Hiyo ndiyo njia wanaweza kuonyesha upendo wao kwa Mwenyezi Mungu.
Naibu Gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amesema ni wakati mwafaka wa Wakristo kumgeukia Mungu na kutafuta ushauri na mwongozo wanapojipata katika shida badala ya kutafuta mbinu potovu za kutatua shida zao.
Tumeanza kipindi cha Kwaresma, siku 40 za kuomba kwa Wakristo na hata watu ambao si Wakristo. Niombe Wakristo katika taifa letu na ulimwenguni, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho Wakristo wanaenda kukifanya duniani kote. Niwaombe tuombe zaidi na tumrudie Mungu. Kwa Wakristo niseme ya kwamba wakati uko na mashida, shida si uende kujitia kitanzi ama kutoa uhai wako. Hiyo jameni, hiyo tusifanye. Tuombe sana na twende. Ikiwa uko na shida, tafadhalini nenda uone makasisi wetu, tuombe na tuhakikishe ya kwamba usinyamaze ukiwa na shida. Nenda uzungumzie ile shida na ndio seek guidance and counseling services.
Mwangangi akitoa wito kwa viongozi kuwa na umoja wakati huu na kuleta sera ambazo zitaimarisha maisha ya wananchi ila sio kuwakandamiza.
Kama viongozi tuombe wakati huu wa kipindi hiki cha Kwaresma tukuwe na umoja na umoja zaidi. Na ikiwa ni viongozi ama serikali, naomba ya kwamba tutende ama tulete zile policies ambazo zitaenda kuendeza nchi yetu, kaunti yetu, ward zetu na hata pia constituencies zetu. Ikiwa tunaleta policies ambazo zitasukuma wananchi, tujue ya kwamba, tukumbuke ya kwamba serikali zinaletwa na Mungu na zinaletwa kusaidiana na wananchi, si kufinya wananchi.
Isaac Musyoka, Undugu TV.